Maroho ambayo inazuia watu wasipatikane mahali ambapo wanaweza kusikia hata kama ni neno moja ambao litaleta utofauti katika maisha yao. Na ndio unaona siku nyingi unakuja unaambiwa kuna mambo yalikuwa yanaendelea fulani, na wewe hukuja siku hiyo, kuna kitu kilitendeka na wewe hukuwepo siku hiyo, kwa sababu hukuwepo, ulikosa, ulipitwa. Si ni sawa? Kwa sababu haukuwepo, na hukuwepo kwa sababu hukupenda. In fact, unastahili kujiombea sana usikosekane kwenye ibada. Usipojiombea, kila Jumapili utapewa excuse fulani ya kutokuja kwa ibada. Tamka hivyo usikie hiyo hapo mahali vile panauma, na ulilala mkoko hauna shida, nitaweza kukaa kwa kiti kweli kwa muda mrefu, na hiyo kanisa yetu vile ina mahubiri marefu, nasema wacha nitaenda Jumapili inakuja. Haleluya! Alafu ukija hapa Jumapili unakuta maushuhuda ya ajabu ambao Bwana alitembelea watu wake na akatenda. Amen. Haleluya. Kwenda kwa ibada, especially makanisa yetu ya kiroho. Nafikiri kwa nini viti zingine hapa hazina watu? Na si ati hazina wako. Wako. Hii kanisa wale washirika wa hapa wakija wengine watasimama. Nataka nikwambie hivyo, ni wengi. Tuko pamoja. Lakini sasa kama ujiombei, Bwana akuwezeshe, na kama haujapanga na kukiri na moyo wako na kinywa chako ya kwamba hautawahi kosa ibada, hautawahi kosa ibada. Umeamua na umeweka moyoni na unajua hautawahi. Tuko pamoja? Na hiyo unaiweka, hiyo inakuwa ni yako, ni yako ya maisha yako. Hutawahi kosa ibada. Ukiamua, shida ni kwamba hatuamui. Ukiamua, mapepo yanakaa mbali. Yesu Kristo anasimama na wewe kwa sababu anataka utetee kile ambacho wewe mwenyewe umeamua. Haleluya. Haleluya. Hata magonjwa hayatakukujia, hata disaster za kukuzuia usiende kwa ibada hazitakuja kwa sababu uliamua. Siri ni kuamua. Ukikosa kuamua, haya, si ni sawa sawa? Kosa kuamua, utakuwa unaenda tembea kwa hisia zako, umeamka hivi, haya, mgeni huyu sijui nini, na unakaa nyumbani na hiyo inakupita. Roho wa Mungu anatembea, anaponya, anahudumia watu, huko nyumbani unaumwa. Amen. Haleluya. Kwa hivyo jifundishe kuwa naombea ibada, unamwambia Bwana niwezeshe nisiwahi kosa ibada, hata kama hali ziko namna gani, hata kama hali ziko namna gani. Haleluya. Huwa ninasema hivi na huwa ninafurahia nikisema hivi. Ile siku niliamka, siku moja nikaamka mimi mwenyewe na nikashindwa na kwenda kwa ibada, nikaamua sitaenda. Yaani nimeamka, si mgonjwa, sina shida yoyote, nikaamua sitoenda tangu niokoke. Ile siku ambao kando na kuwa kuna wakati nilikuwa mgonjwa ikawa sikukuja. Haleluya. Lakini ile siku niliamua, nikaamka tu, si mgonjwa, sina shida, lakini nikasema sitaenda leo. Ilikuwa ni siku moja katika mwaka wa 2007. Haleluya. Haleluya. Ilikuwa ni 2007. Na mama akaniacha hapo. Unaona vile shetani alinikamata. Na tangu siku hiyo I still remember and I regret that day. Ningekuwa na rekodi nzuri. Haleluya. Kaja akaiba rekodi yangu, ushuhuda wangu uliojaa. Sawa sawa. Ya kwamba miaka yote tangu niokoke, hata nikiwa safarini nitaenda, hata kama ni kanisa gani. Nimeshaenda makanisa hata Katoliki kwa sababu ndio kanisa iko karibu. Bora tu nisikose kwenda kanisani. Tuko pamoja? Ni maamuzi. Ukiamua naye Mungu anaingilia na anakusaidia. Amen. Haleluya. Hiyo ni by the way. Nataka tuende kwa maandiko mchana wa leo. Hata kama umekuja na Biblia, fungua nami kitabu cha Mathayo chapter 3, na tusome hapo kwa sehemu hapo, alafu taruka kifungu cha 4, tutasoma nyingine moja hapo na tutaendelea na Mungu wetu atatubariki. Mathayo kifungu cha 3, nataka tusome mstari wa 7, wa 8, wa 9, wa 9 na wa 10.
Mstari wa 7 mpaka 10, Mathayo 3, Matthew chapter 3. Nisome mstari wa 7 mpaka wa 10, kisha tutaruka kifungu cha 4, some mstari wa 17, kisha tutakuwa na machache ya kuhimizana. Maandiko inasema, hata alipoona wengi miongoni mwa Mafarisayo na Masadukayo wakiujia ubatizo wake, aliwaambia, enyi wazao wa nyoka. Aliwaambia, enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyowaonya nyinyi kuikimbia hasira itakayokuja? Ni nani aliyowaonya nyinyi kuikimbia hasira itakayokuja? Basi zaeni matunda yapasayo toba, zaeni matunda yapasayo toba, wala msiwaze mioyoni mwenu kwamba tunaye baba ndiye Ibrahimu, kwa maana nawaambia ya kwamba Mungu aweza katika mawe haya kumwinulia Ibrahimu watoto. Sehemu ya 10, verse 10, na shoka limekwisha kuwekwa penye mashina ya miti, na shoka limekwisha kuwekwa penye mashina ya miti. Basi kila mti usiozaa matunda mazuri hukatwa na kutupwa motoni. Kila mti usiozaa matunda mazuri hukatwa na kutupwa motoni. Nataka tuende hapo kifungu cha 4, some mstari wa 17, kisha tutaendelea kutoka hapo. 4:17, kifungu cha 4 mstari wa 17. Hapo tu mbele kifungu cha 4 nasema, tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Baba, tunakushukuru na kusema ni asante kwa hili neno ambao tumesoma pamoja na kwa umoja mchana huu wa leo. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru na kusema ni asante kwa sababu wewe Yesu Kristo ndio neno ambao unaenda kunena na sisi mchana huu wa leo. Naomba Roho Mtakatifu atufunulie yote ambao tunaenda kusemezana, yakapate kuwa ni ya baraka kwa kila mmoja wetu, apate kutuelekeza, apate kutuhimiza, apate kujenga maisha yetu ya kiroho siku hii ya leo. Asante, uinuliwe na utukuzwe milele na milele. Katika jina la Yesu tumepata kuomba. Haleluya. Nataka nizungumze zaidi, nitakuwa ninaegemea huo mstari wa 17 hapo kwa kifungu cha 4. Lakini kuanzia mahali tumesoma tunajua ya kwamba mambo haya ambayo yalikuwa yanasemwa ni Yohana Mbatizaji alikuwa anaongea na watu ambao walimwendea kule nyikani. Wakaenda kule wakiwa kila mmoja wao anataka suluhisho ya maisha yao. Wale maaskari wakaenda kule wakitaka suluhisho ya maisha yao. Wale Mafarisayo na Masadukayo na viongozi na watu wote wa mji wakaenda kule wakitaka kusaidiwa, wapate suluhisho ya maisha yao, wapate mwelekeo wa maisha yao. Na akawaambia ya kwamba nyinyi ambao mmekuja, nyinyi Bwana amewabariki sana.
Amewabariki kwa sababu gani? Kwa sababu amewaonya. Nyinyi mumeonywa, ndio sababu mumekuja. Mumeonywa jambo gani? Mumeonywa kwamba Mungu hapo tayari kukata kila mti ambao hauzai. Tunaposoma katika kitabu cha Yohana 15, mambo ya mti imezungumziwa sana mahali pale ambapo Yesu Kristo anasema yeye ndiye mti ambaye Mungu mwenyewe aunapalilia, na sisi ambao ni watoto wake ni matawi. Na anasema kila tawi lisilozaa hukatwa na kutupwa na kuchomwa, hukatwa na kutupwa na kuchomwa. Kwanza ni unakatwa, unakatwa, unakatwa kutoka mahali ambapo ulipokuwa, unakatwa mahali ambapo ulipokuwa umeshikilia kwa mti, unakatwa. Na ukikatwa unatupwa, unatupwa huko chini, naanguka huko chini, zingine zinaozia huko, miti inaozia huko, inakanyangwa, inakufa, inakuwa mchanga. Nyingine inatupwa ile mizito mizito, inaenda inafanywa kuwa kuni. Na maandiko inasema hivi, aliwaonya akawaambia, ni nani amewaonya nyinyi ambao mmekuja? Ni nani ambao amewaonya muweze kukuja kupata mwelekeo wa maisha yenu, kupata mwelekeo wa maisha yenu? Ni nani ambao amewaonya? Kwa sababu gani? Kwa sababu shoka limewekwa katika chini ya mti, imewekwa chini ya mti kukata kila mti ambao usiozaa, kukata kila tawi lisilozaa, kukata kila kitu ambacho kisilozaa. Na akawaita nyinyi, nyinyi ni uzao wa nyoka. Aliwaambia nyinyi ni watu ambao mko na roho ya shetani, lakini Bwana amewasaidia, amewaonya, akawalete mpate mwelekeo wa maisha yenu, na akawapatia mwelekeo, akawaambia ni lazima mzae matunda, ni lazima mzae matunda. Na leo nataka nizungumzie juu ya hiyo honyo ambao walipewa na hiyo mwelekeo ambao walipewa wa kuzaa matunda, wa kuzaa matunda. Kwa sababu gani? Kwa sababu Bwana ametuita kuweza kuzaa matunda katika maisha yetu. Ametuita tuwe productive katika maisha yetu. Na mimi ninajua ya kwamba kila mmoja wetu anajua hayo, lakini hata hivyo hivyo huwa hatuzai matunda. Kwa sababu gani? Kwa sababu hatujajielewa sisi wenyewe. Kitu ambacho tunastahili sisi wenyewe ni kuwa kama hao Mafarisayo na Masadukayo ambao walienda kule kwa Yohana Mbatizaji wakitafuta suluhisho la maisha yao. Na sisi ambao tunaitwa kwa jina la Bwana tunastahili kujiuliza ni kitu gani ambacho tunafanya na ni kitu gani ambacho hatufanyi. Sisi wenyewe sisi ni akina nani? Sisi ni akina nani katika maisha yetu, na ni nini ambao hasa Mungu anataka tukaweze kuhusika katika maisha yetu? Na ndipo mahali ambapo tumesoma hapo mstari wa 17 hapo kifungu cha 4, maandiko inasema baada ya Yesu kuweza kubatizwa kwa maji mengi na kubatizwa na nguvu za Roho Mtakatifu na kwenda nyikani kujaribiwa kwa siku 40, aliporudi alikuja akihubiri toba na akihubiri ya kwamba ufalme wa mbingu umekaribia. Ulikuwa haujafika kikamilifu kwa sababu alikuwa yeye mwenyewe hajaangikwa pale msalabani, na akaweza kuhubiri kile ujumbe ambao alihubiri wake wa kwanza, ndio ujumbe ambao alihubiri mpaka akarudi mbinguni, na ndio ujumbe ambao alituachia ya kwamba tuendelee na kuhubiria watu toba na kuwaelekeza kwa ufalme wa mbingu ambao tayari umekuja hapa ulimwenguni. Na maandiko inasema tusipozaa matunda, shoka limewekwa.
Katika shina la mti, shoka limewekwa kukata kila mti ambao usiozaa. Every tree that is unproductive inakatwa na Bwana mwenyewe, haikatwi na mchungaji, haikatwi na mzee wa kanisa, haikatwi na yeyote pale, haikatwi na kiongozi wa vijana, inakatwa na Mungu mwenyewe. Yeye ndio anakata kila mti usiozaa. Kwa sababu gani? Kwa sababu kila mkulima, na wengi wetu hapa ni wakulima, wengi wetu hapa ni wakulima. Ukipanda mti na season yake ya kuzaa ikuje ifike, ati mti ambao unazaa na miaka 7 bado mwaka wa 10 uko hapo na hujazaa embe hata moja, haujazaa embe la dogo hata moja, hata moja. Hata kama unapenda maembe namna gani, hata kama unatarajia namna gani, unaweza kusema huu mti haufai, wacha uwe ni kuni, na ukaukata ukautupa kwenye moto, ukauchoma, ukafanyia kazi nyingine. Na Mungu wetu yuko namna hiyo, anasema ni lazima tuzae matunda, anasema lazima tuzae matunda. Kwa sababu gani? Hatuna sababu yoyote ya kutokuzaa. Nguvu tumepewa, mamlaka tumepewa, uwezo tumepewa, tuko na Roho wa Mungu, tuko na watu ambao wanatuzingira, ambao tunaweza kuwafikia. Haoni jambo lolote ambao inaweza kusababisha sisi tukose kuzaa, other than kuwa pengine tumekuwa na roho ya kutojali wale watu wengine ambao walisababisha yeye kutoka mbinguni kuja na akafa msalabani kwa ajili ya wao. Sisi tunakuwa hatujali, na kwa sababu hatujali, anakuwa na yeye ana furaha na sisi na hana kazi na sisi. Tuko pamoja? Kwa hivyo ni lazima sisi wenyewe tukajielewe ni kitu gani ambacho kimetendeka katika maisha yetu. Jambo la kwanza, ni lazima tukajielewe ni kitu gani kimetendeka katika maisha yetu. Bila kuelewa hiyo, wewe ambao umeokoka utaona kama wewe ni wa kawaida, wewe ni wa kawaida, na utajiona kwamba wewe hata haustahili kuongelea juu ya wokovu wako kwa sababu hauelewi ni kitu gani kimetendeka katika maisha yako. Mpaka tujue kwamba kuna mtumishi wa Mungu anaitwa Paulo. Kisoma Wagalatia wa pili mstari wa 20, alisema ya kwamba yeye anatambua anakufa kila siku, na kama anaishi anajua ni Kristo anaishi ndani yake. Alikuwa anawaelezea Wagalatia ya kwamba siku ile ambao walimpokea Yesu Kristo na siku ile walibatizwa kwa maji, wakabatizwa, walikufa na Yesu Kristo na wakafufuka pamoja na yeye, na sasa wanaishi maisha ya Kristo aliye ndani yao. Ni lazima wapendwa tukaelewe ya kwamba kuna kitu kilitendeka katika maisha yetu wakati ambapo tulipookoka. Bila kuelewa hiyo, hautaelewa wokovu, utakuwa unajiona wewe ni mtu wa kawaida. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe unachoma nyama na mataifa na mtafurahia. Wewe unakaa kikao kimoja na watu wa ulimwengu, hata ndugu zako hawajaokoka, unakaa pamoja na wao na unajiona ya kwamba wewe ni wa kawaida. Ni lazima ukaelewe ya kwamba kuna kitu kilitendeka pale msalabani, na hiyo kitu kilitendeka ndio kitu ambacho Bwana anahimiza tukaweze kuelekeza wengine, na ndio Yesu alikuwa anahubiri, anawaambia kwamba ufalme wa mbingu umekaribia, na ukaja ukafika. Wakati ambapo Yesu aliangikwa pale msalabani, hakuwa peke yake, alikuwa na wewe, kakufa na yeye, kateseka pale na yeye, na mkakufa na yeye, na mkazikwa siku tatu na yeye, na mkafufuka siku tatu na yeye. Yeye akapata mwili mpya na wewe ukafanyika kuwa kiumbe kipya. Wakati wowote ambao wewe uliokoka na ukabatizwa kwa maji mengi, ulikufa na ukafufuka pamoja na Yesu. Na ni lazima uamini namna hiyo, hata kama mambo yako yako namna gani. Shetani anaweza kukutingiza ukaenda kando na mapenzi ya Mungu, lakini nataka Nikwambie, kama ulikufa na ukafufuka na Yesu, maandiko inasema katika kitabu cha pili cha Wakorintho 5:17 ya kwamba wewe ni kiumbe kipya, mambo ya kale yamepita, mambo ya kale yamepita. Kuna mahali jina lako limeandikwa na Yesu mwenyewe. Yesu mwenyewe ndio anaandika majina, hatumi malaika, hana wakati wa kutuma malaika kwa sababu ya a precious person. Yeye ndiye anachukua kitabu, anaandika jina lako kwa kitabu cha uzima, anaandika jina lako in full hapo kwenye kitabu cha uzima, na wewe unakuwa ni kiumbe kipya. Maisha yako yanaanza kuhesabiwa kuwa maisha ambayo Yesu Kristo anawatawala akiwa ndani yako na ukiwa ndani yake. Na kila wakati bila kuelewa Yesu Kristo hapo ndani yako, utakuwa mnyonge. Kila wakati ambao unakosa kuelewa ya kwamba Yesu Kristo hapo pamoja na wewe, utatembea carelessly. Hautajua ya kwamba kuna nguvu fulani ambazo zinatawala maisha yako, kuna uwepo fulani ambao unasababisha mambo yako yatendeke vile yalivyo. Utakuwa hata ukiwa na njaa, hata ukipungukiwa, hata maisha yakiwa namna gani, unakuwa wewe, ijapokuwa unaishi hapa kwa ulimwengu huu wa shida na dhiki, inakuwa maandiko inasema, Yesu alisema, nira yangu ni nyepesi, kilio chako si cha kama cha mataifa, watu ambao hawana matumaini. Watu wanashuhudia wanasema, ndio ninaweza kuwa ninapitia kipindi kigumu, lakini ninajua siku moja nitamwona Bwana wa wokovu wangu akisimama kwenye nchi. Hivyo ndivyo ambacho mtumishi wa Mungu Ayubu alikuwa analia, anasema ndio ninapitia ya leo, lakini najua siku moja nitamuona Bwana. Kwa sababu gani? Bwana hayuko mbali na sisi kila wakati, ako karibu na sisi hapo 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 ulipo. Na bila kujua hivyo, bila kuelewa hiyo na kuishi kwa hiyo, kitembea hivi unajua hauko peke yako ukitembea. Daudi akasema hata nikipitia kwenye bonde la mauti, najua Bwana uko pamoja na. Akipita tu bonde, vita vinapigana pande hii na pande hii la bonde, anajua Bwana hako pamoja na yeye, anajua atavuka ng'ambo ile nyingine. Wana wa Israeli walivuka maji mengi, ikiguruma pande hii na ikiguruma pande hii. Kwa sababu gani? Kwa sababu walijua Bwana hako pamoja na wao, na hakuwa mbali, alikuwa hapo juu tu anawaelekeza katika wingu, alikuwa hapo, wakajua ya kwamba wako salama. Kwa sababu gani? Kwa sababu Bwana ako pamoja na wao. Na wakati huo wao Bwana alikuwa hajaingia ndani ya mioyo yao, alikuwa kwenye wingu hapo juu. Sisi ambao tunaitwa watoto wa Mungu tumebarikiwa zaidi, kwa sababu sio sisi. Paulo alisema si yeye, bali ni Kristo anayekaa ndani yake. Ni Kristo anayekaa ndani yako ndiyo ambaye atakuwezesha maisha yako, ndiyo ambaye amesababisha maisha yako yabadilike yawe vile yalivyo. Wewe si mtu wa kawaida, wewe ni mtoto wa Mungu, wewe ni mtoto wa Mungu ambaye jina lake limeandikwa kwenye kitabu cha uzima. Wewe si mtu wa kuelekea jehanamu au ngojea hukumu wa kukupeleka jehanamu. Tayari umevuka, uko Zayuni, uko ng'ambo ile nyingine, umeshafika. Na bila kuelewa hivyo ya kwamba wewe mwenyewe umeshatoboa, ushaokoka, jina lako limeandikwa katika kitabu cha uzima. Yesu Kristo ako pamoja na wewe usiku na mchana, kuelekeza hatua za nyayo zako, kukupigania vita na kukuelekeza katika maisha yako ya kiroho, na kukupatia furaha na kukupatia amani na kukupatia ushindi. Utajiona kama mtu wa kawaida. Haleluya! Na ukijiona kama mtu wa kawaida, hata kushuhudia huwezi kushuhudia wewe umeokoka. Haleluya! Kwa sababu wewe hujatambua ya kwamba wewe ni kiumbe kipya, mambo ya kale yamepita. Haleluya, haleluya! Na huwa yamepita, si kwamba huwa hajapita, ashapita. Haleluya, ashapita. Paulo alisema hivi, alisema anakufa na Yesu, yaani anaangikwa na Yesu msalabani kila siku.
Unajua kazi ya msalaba haijaisha. Tuko pamoja? Bado kuna kufa msalabani kila siku, kati ambapo tunajikataa, tunakufa na yeye na tunafufuka na yeye, tunaishi, tunakuta ndio, hata kama hapa nyumbani hakuna chakula, tutaendelea, tutahubiri Injili. Hata kama shida ziko, tutatembea na mguu, tutatembea, tutaenda mbali. Kwa sababu gani? Kwa sababu Bwana hako pamoja na wewe na utembei peke yako. Wacha kulialia kwa mashida kidogo kidogo na tuvitu vidogo vidogo, ati unalia kwa sababu hauna fare, hauna tiketi na kupeleka mahali ulipo, na Bwana anakupatia nguvu za mwili na uendi peke yako, ako pamoja na wewe. Haleluya! Natembea na Mungu hai, napitia barabara, unatembea na Mungu, ako ndani yako, unatembea, anakuenergize, mnaenda, unaweza enda hata huko Kimutu, asili Kimutu ama ni wapi, naweza enda hata kule Thika. Kuna siku moja tulipata mgeni kwa ibada, kijana alikuja kwa ibada akashuhudia kitu tukashangaa sana. Akasema yeye alikuwa Nairobi, alitoroka nyumbani akaenda Nairobi, akaenda akakaa Nairobi, akashikana na wenzake wakaanza kusafirisha vitu sijui mihadarati sijui nini, wakienda Thika wakirudi Nairobi. Na akaenda akakaa kule Thika, akakaa kule, na siku moja ilikuwa nafikiri ni jana yake ama siku hiyo, akafikiria kwa nini asirudi nyumbani, kwa nini asirudi nyumbani kule kwao, na alikuwa ametoka Makueni, kwa nini asirudi nyumbani? Haleluya! Na akaamua ya kwamba atarudi Makueni liwe liwalo, awe na pesa awe hana pesa. Na akaanza safari ya kutembea na miguu, akatembea akatembea, sijui akafika kule Tala, akatembea pakaja, na akiwa sijui akiwa wapi, akasikia vipasa sauti katika kanisa, na ajabu hatukuwa tumefunga vyombo, akasikia nyimbo na akakuja. Haleluya! Akakuja kijana, akakuja, tukamwangalia, tukamhojioji. Sijui kama kuna wazee walikuwepo wakati wanakumbuka hiyo incident wako hapo. Haleluya! Tukaja tukashangaa na yeye sana vile ametembea all the way kutoka Thika. Thika si karibu, lakini akawa ndani ya moyo wake ameamua, na tukamuongelesha, nikamuongelesha nijue shida ilikuwa ni nini. Akasema hata iko shida kubwa, ndio amefikiria, akaona hata iko shida ambayo it is worth hiyo mateso ambayo amepitia, na tukaweza kumuongelesha na tukamwombea na tukampatia sasa tikiti ya kumaliza safari. Haleluya! Na tukamwambia siku moja Bwana akikujalia, vile vile umepitia hapa utapitia, uje ushuhudie. Bado hatujamuona. Nasema nini? Nasema Mungu akiwa pamoja na wewe, na Mungu akiwa ni yeye anakuongoza na amekuagizia, atakupatia neema ya kila kitu. Kwa hivyo usilie wakati ambapo unaona mambo hayaendi vizuri. Kitu ambacho unastahili kushukuru ni kwamba ndio mateso yanaweza kuwa, manake tuko katika ulimwengu, lakini Yesu Kristo ako ndani yako, ako pamoja na wewe, na akiwa ndani yako ako kwa ajili ya kukutendea mema, ako kwa ajili ya kukuongoza na kukusaidia katika maisha ambayo tunaishi. Alisema yeye alikuja ili tuwe na uzima na uzima teletele. Wakati mwingine tunalia sana, wengine tunakosa kuelewa ni nini inaendelea katika maisha yetu. Lakini nataka nikwambie siri ya kuishi maisha ni kwanza kujielewa wewe ni nani, wewe ni nani, na kisha ukijielewa na ukijua Yesu Kristo ako pamoja na wewe na ako ndani yako, ujiulize Yesu Kristo alikuja kwa nini? Ni kitu gani ambacho kilimsukuma mpaka akaja hapa ulimwenguni akateseka mpaka akafa msalabani? Na utatambua ya kwamba ni upendo. Anapenda watu wake, anapenda creation. Every soul kwake ni important na ni muhimu, na kila yeyote ambaye hawezi kuhudumia Mwanadamu mwenzake, hawezi kuhudumia mwenye dhambi, hawezi kufikia mwenye dhambi. Inamshangaza sana, na ndio sababu anasema ni lazima tuzae matunda yanayodumu, matunda ya kuonekana. Lazima tuzae matunda. Hayo matunda yanapatikana wakati ambapo tunafikia watu na neno la Mungu. Yeye alihubiri juu ya toba tangu akuje hapa ulimwenguni, wakati ambapo alianza kuhubiri mpaka akaenda kumaliza, akielekeza watu kwa mfalme wake, akiwaonyesha ni nini inaendelea katika ufalme wake, ni kitu gani ambacho tunastahili kufanya kukaa katika ufalme wake. Soma Mathayo 5 hapo Beatitudes zote mpaka kifungu cha 7, taona akieleza watu vile watu ambavyo wanastahili kuishi katika ufalme wake. Alikuwa mambo yake yote ni juu ya ufalme wake, juu ya toba, juu ya ufalme wake na juu ya toba. Akaonyesha nguvu zile zinapatikana katika ufalme wake, nguvu za uponyaji, nguvu za kuleta wokovu, nguvu za kufanya kazi ya Mungu. Aliwaambia wanafunzi wake, msitoke Yerusalemu, kaeni hapo, tapata nguvu. Haleluya, tapata nguvu. Si umepata nguvu wewe? Unafikiri hauna nguvu? Uko na nguvu tena nyingi. Tuko pamoja, tuko na nguvu. Bwana ametuweka nguvu nyingi sana za kufanya kazi yake. Lakini sasa, je, tunafanya hizo kazi? Kitu gani ambacho kinatendeka katika maisha yetu tunakosa kufanya kazi ya Mungu? Tuko na nguvu, tuko na nafasi, tuko na watu, tuko na kila kitu ambacho tunahitajika. Tuko na mdomo wa kuongea, tuko na neno la Mungu, we are properly equipped, lakini kazi hatufanyi. Na ni kwa sababu gani? Jambo la kwanza ndio hiyo nimesema, kujielewa sisi wenyewe, kuelewa ile transaction ilitendeka pale msalabani, mahali imetufikisha. Usijione kama ni wa kawaida, kwa sababu unajua si wa kawaida. Takia mwingine aingie hapo hapo ambapo wewe ulipata hiyo neema na ukaingia. Haleluya, haleluya. Jambo la pili ambalo ni muhimu sana kuelewa ni kwamba bila kuzaa matunda hauwezi kumpendeza Mungu. Hauwezi. Haleluya. In fact, Mungu ni kama ako mbali sana na wewe. Ako mbali sana. Anakuwa mbali. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye hakuja kukaa. Maandiko inasema yeye alisema Yesu hivi. Alisema ni lazima nifanye kazi kukiwa kungali mchana. Kukiwa kungali mchana, kwa sababu giza inakuja. Haleluya. Alisema lazima afanye kazi kukiwa kungali mchana, na akawa halali. Alisema wale foxes wako na mahali pa kulala na ndege wa angani, lakini mwana wa Adamu hana mahali pa kulala, kwa sababu hana wakati wa kulala. Ni wewe tu una wakati wa kulala. Haleluya. Lakini hakuwa na wakati wa kulala. Kwa sababu gani? Kila wakati akifunga macho alikuwa anaona dada fulani ambao anaelekea jehanamu, ndugu fulani ambao anapotea, mzee fulani ambao anaishi maisha ya mateso. Alikuwa anaona. Sisi tunawaona na tunawatukana, tunawakashi, tunawaita wewe ondoka hapa, wewe mlevi. Sio hivyo. Yesu Kristo alimfia huyo mlevi pale msalabani. Haleluya. Haleluya. Na they are so good. They are so good. Wakiokoka unashangaa kweli huyo ni yule mtu ambaye tulikuwa tunamwona akiwa hivyo. Haleluya. Haleluya. Unashangaa kabisa. Unashangaa ni yeye ama ni unaona sura nyingine, na ni yeye, ni yeye. Sisi tumetoka mahali, usituone hivyo. Tulitoka katika moto, Bwana akatutoa kwenye moto. Nashangaa, na unaweza kushangaa sana ukijua huyo mtu mahali ametoka. Haleluya. Unashangaa, kweli unasema hii Bwana naye anabadilisha, Bwana anabadilisha. Hakuna mtu mbaya, hakuna mtu ambaye amekuwa condemned to hell. Akiwa ako alive, anybody anaweza kubadilika. Haleluya. Haleluya. Anaweza. Hakuna mtu hawezi kubadilika. Ni wewe tu ukaweze kuomba, unaomba na unamwendea. Naenda unamwambia Roho wa Mungu, nimefika sasa, nisaidie pale pengine. Haleluya.
Na unaongea naye normally, unaongea naye normally. Sijui shida inakuwa wapi, ni nafasi ama ni shetani anakamata kinywa chako anakifunga, lakini kuna ushuhuda wa rahisi kabisa ambao unaweza kuleta wokovu. Haleluya. Haleluya. In fact, nimekuja kujua mambo ya Mungu hayako complicated, yako very simple. Very simple. Na ile ujumbe ambao tunatayarisha siku tatu kubwa hauna impact, ile ya Roho Mtakatifu ndio inasaidia hata kama ni neno mbili. Haleluya. Mungu wetu si complicated, kile uko nacho kinatosha kuzaa matunda ya kuonekana. Haleluya. Kwa hivyo nataka Bwana atusaidie wewe na mimi mahali tumefika, tukajua kwamba tunastahili kuwa productive. Kwa sababu gani? Kwa sababu kando na baraka zile ambazo zinakuja kwa wale ambao wanamtumikia Mungu. Yesu aliongea na wanafunzi wake kabla hajaenda mbinguni, akawaambia hivi, akawaambia ya kwamba nendeni, nendeni mkahubiri Injili na mkafundishe, na wale watakubali mtawabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Na akawaambia nitakuwa pamoja na nyinyi mpaka mwisho wa dahari. Haleluya. Nataka kutembea na Yesu, lazima ufanyishe kazi. Sipofanyisha kazi utatembea peke yako. Haleluya. Hata kama umeokoka, atakuwa ametoka anakaa huko, anasema wacha niambie kwa hii nyumba ya watoto wadogo ambao wako tayari kufanya kazi. Kwa hivyo nasema nini? Nasema hivi ya kwamba wewe jielewe, wewe ni nani, na ukijielewa ujue ya kwamba kuna onyo Bwana anatuonya ya kwamba tunastahili kuwa productive katika ufalme wake. Tunastahili kuzaa matunda ya kuonekana. Na mti ambao unazaa, mti uko na season za kuzaa na season zingine hauzai. Lakini ikiwa utazaa, hata kama sio kila wakati katika season yake, unahesabiwa ni mti ambao unazaa. Wewe ambao uko hapa unaweza kujiwekea. Kuna mambo mimi nimeshajua katika maisha tangu nifike mahali nimefika, nimejua kwamba mambo hayafanyiki bila kupangwa. Mambo hayafanyiki. Unaweza kusema nitatembelea mtu, nitatembelea mtu. Ukikutana naye anamwambia nitakutembelea tu siku moja, nitakuja, nitakuja. Na kwa kweli unataka kwenda, lakini sasa haujapanga, haujapanga. Lakini siku ile utamwambia nitakuja, hata kama ni mwaka ujao, tarehe 20 mwezi wa pili mwaka ujao taniona, nitakuwa hapo, nitakuja. Ehe, sasa hiyo umeshapanga, umeweka siku, umeweka date ya kutembea. Siku hiyo ikifika utaenda, utaenda. Hata kama utakosa siku hiyo itakudai na utaenda. Kwa sababu gani? Kwa sababu ulipanga. Nataka nikwambie, bila kupanga kuwa ni mzazi, uzae matunda hautazaa mpaka upange. Na uwe na programu yako, uwe na programu yako. Wakati ambapo nilikuwa ninafanya kazi kule kwa nikiwa full time employed, tulikuwa na program za kufikia customer, kufikia kwenda kutafuta customers, na tulikuwa kila mmoja wetu hapo na karegister ka kuweka majina ya wale ambao tutawafikia wiki hiyo. Unakuwa na majina na unajua sasa next meeting ambayo tutakuwa nayo utaulizwa katika hao wale watu ulipanga kuwafikia, umefikia wangapi? Si ni sawa sawa? Unaweza kuwa utafika hiyo siku haujafikia, lakini utakuwa sasa unajua kuna mzigo wa kufikia. Usipojiwekea wakati na target yako ya kufikia watu, unasema hata kama ni wawili ama mmoja ama watatu kwa wiki, wewe mwenyewe si umejiwekea. Usipoiweka hautaweza. Na ni jambo la rahisi tu, la rahisi kufikia watu, lakini kwa sababu haujapanga hautoweza. Lazima upange kuzaa. Hata wazazi wanajua ile wanaita sijui ni nini, ni kujamba ama ni nini, anajua hapana, nitazaa kama ni kuzaa nitazaa mwezi wa mwaka baada ya miaka 2. Anajua kuscale down. Tuko pamoja, anajua kupanga. Wewe si upange uzae, pange uzae upendeze Mungu, pange uzae pate Pate kibali cha Mungu juu ya maisha yako, uzae, uanze kutembea na Mungu juu ya maisha yako, uzae. Na shida moja ni kwamba watu wanafundishwa na mambo ya kutumikia Mungu ni personal. Haleluya, ni personal. Vile vile wokovu wako ni personal, ni wewe tu unaweza kujiamulia vile utaweza kujipangia programu yako na vile ambavyo utaweza kutumika. Na ukianza, Mungu atajua, hata kanisa litajua. Haleluya, taonekana. Kwa nini usionekane? Taonekana, si ni sawa? Kwa sababu matunda yataonekana, matunda yataonekana. Na saa ingine ni rahisi tu kualika, kwani kualika mtu ni dhambi? Kualika kanisani si ni rahisi? Na wana wengi unaweza kualika tu hata bila kuwashuhudia na mambo mengi. Kaambia Jumapili si ukuje ututembelee kule church, uje ututembelee. Mimi naalika watu kila wakati, tembelee kule church. Wengine wanakuja, wengine hawakuji, lakini bado naalika. Si ni sawa? Haleluya. After all si deni, lakini unakialika wewe umefanya ile yako. Si ni sawa? Akija akiokoka, hakuna kitu inafurahisha kama ukishuhudia mtu aokoke na akue kiroho. Hiyo inafurahisha sana. Mimi experience, nimekuwa na experience mbili na yote nilikuwa na mke wangu. Tulienda tukaitwa, tukaambiwa kijana fulani, kuna kijana alikuwa maisha yake imekuwa ni mbaya, ameharibika. Na nikaja nikafuatwa, nikaambiwa kijana wa fulani ako na shida, siuende tu ukaongeleshe na yeye na ukamwombee. Na mimi nikakubali. Nilikuwa shida, alikuwa anaitwa Githinji, somebody alikuwa na jina, sijui alikuwa anaitwa nani. Na tukaenda, wakati tulienda, kaenda hata kijana hatuko, sijui kama tulimkuta ama tulifanya nini. Ni kama hatukumkuta, tulimkuta kweli? Hatukumkuta, tukakuta baba. Lakini sasa tukaongea na baba, tukakuta baba kijana wake kweli ako na shida, lakini baba mwenyewe hajaokoka, hajaokoka. Sasa nikamuuliza, kweli baba, wewe mwenyewe haujaokoka, kweli mtoto wako unaweza kumlea vizuri kweli? Anaombewa na nani? Anahimizwa na nani? Sio mwenyewe ndio unastahili kupeana maisha yako kwa Yesu kwanza, na mtoto hata sasa kitaka tutamuongelesha, sasa utakuwa unaweza kumlea. Na yule mzee akanyenyekea na tukamwombea na tukaenda. Ili hatukuonana na kijana, na akaendelea vizuri, akaendelea, akaendelea. Kitambo tukiacha kija kufika mahali ambapo sasa hatujui anaendeleaje, akawa hata amekuwa mzee wa kanisa na ni kama amekuwa mchungaji. Haleluya! Na ikawa ni jambo la kufurahisha sana. Haleluya! Na siku moja tukaenda mahali kule Majengo, tukaenda Majengo, tukaenda kuongea na mzee mwingine ambaye alikuwa hajaokoka. Na tukaenda tukamwongelesha mzee, alikuwa na shida na familia, naye akanyenyekea, tukampigisha magoti hapo, akaokoka. Na Jumapili tukamwalika kanisani, akakuja Jumapili na pickup yake, na akawa hiyo pickup amejaza wasichana, kwa kujua kama ako na wasichana wengi wale wale wekundu kabisa, na wamevaa kanguo kamefika hapa. Haleluya! Anaruka kwa pickup namna hii, hata hawajali. Na hapo nje ya kanisa watu wakashangaa, na ni nini inaendelea? Wakaenda wakakaa wakatulia, wakahubiriwa, wakahubiriwa, wakaombewa. Na saa mbili tatu zikipita, wezi jua, unaona kama yani wako original kabisa, wale wale wamebadilika, mavazi ni mazuri, kila kitu ni kizuri, wako hapo wanamuinulia Bwana mikono, wanafurahia wema wa Bwana. Mzee naye tukawa naye tunafanya kazi ya Mungu na yeye kwa wazee, kikundi cha wazee wale wale ambao walikuwa wametupwa, walikuwa wanaishi maisha la lawama, wanaishi maisha ya anasa hapa ulimwenguni. Bwana anawabadilisha. Nataka nikwambie nini? Kwambie wewe, Bwana anaweza kukutumia kufanya familia fulani, kufanya mzee fulani ama mama fulani mahali maisha yake ikabadilika, jina lake likaandikwa katika kitabu cha uzima wa milele. Na sio hiyo peke yake, mateso ya hapa duniani yakamuishia, mambo ambayo anaishi hapa na laana na Mateso yakaondoka katika maisha yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe ulikubali kutumika na Yesu Kristo aliyo ndani yako. Yesu Kristo ako ndani yako, fanyishe kazi, mtoe, usimweke nyumbani ati unakaa hapo nyumbani kwako unaangalia. Yesu kweli ni wa kuangalia katuni watu wakikufa huko na dhambi? Yesu kweli ni wa kukaa hapo nyumbani ukiangalia hizo vitu ambavyo unaangalia kwa simu, na jirani yako tu hapo anakufa, anauliza huyu naye siamke, twende kazini, kuna mgonjwa hapa pande ya left anakufa na magonjwa, aende tuwekelee mkono tumponye. Kuna mwingine anaenda jehanamu hapa pande hii kwa sababu hajafikiwa na Injili, na wewe unakaa tu hapo nyumbani una relax, unasema unavuta miguu, unafanya hivi, na siku zinaendelea, watu wanakufa. Unasikia ile obituary, inaitwa obituary hapa inaitwa nini, ile ambayo watu wanaandika majina, na ukienda kwa makaratasi wanaongezeka. Zamani ilikuwa ni kapicha tu nakaona mahali kamoja kwa mtu ambaye amefariki. Leo nahesabu pages za watu ambao wameenda jehanamu, na unaweza kuangalia tu na sura zao ukaona hii sura ni ya mtu ambaye ameenda jehanamu. Ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi akienda jehanamu? Kwa nini huko ana program hata kama ni ya siku moja kwa wiki? Kasema Wednesday nitatoka, Tuesday nitatoka peke yake, nitaenda nifikie wawili watatu, alafu nirudi nije nifanye mambo yangu. Kwa nini huwezi kuwa na program kama hiyo kwa ajili ya Bwana? Na yeye anakushughulikia kila siku, hapo hapo ndani yako akikushughulikia. Ukiwa una shida, anakutia moyo, anakupatia amani, hapo hapo anakuponya magonjwa, hapo hapo anakusaidia kufanya kila kitu ambacho unafanya. Kwa nini wewe mwenyewe huwezi kujipangia kitu? Na zaidi ya yote, upendo wa ndugu uko wapi? Kwa nini ujali ndugu zako wakienda jehanamu na Bwana amekupatia kila kitu? Hiyo ni roho ya shetani, hiyo ni pingamizi ya shetani, na mimi ninaikemea kwa jina la Yesu Kristo. Naikemea kabisa kwa jina la Yesu Kristo. Maombi yako ni kwamba kila mmoja wetu awe na personal program ya kufikia wenye dhambi. Haleluya, ambao haiko controlled na kanisa. Kila mmoja wetu, wewe mwenyewe ujipangie, wewe mwenyewe execute, wewe mwenyewe uende pale nje, wewe mwenyewe. Haijalishi ni usiku, hata kama utaenda na katochi, nenda na katochi, uende utembelee mtu. Haleluya. Be in control of your time. Ujipange wewe mwenyewe, uwe na programu yako, uwe na kitabu yako, utoke. Haleluya. Ongea na wao, waombee, wahudumie. Yesu Kristo ako ndani yako, anataka kazi, haumpatii. Roho wa Mungu ako hapo ndani yako. Juzi tumeombewa hapa, tukajawa na Roho Mtakatifu, tukapata nguvu. Sijui kama ilikuwa ni Jumapili imepita ama ni ile nyingine, baada ya jioni tukapata nguvu. Hizo nguvu tuzifanyishe kazi. Wewe mwenyewe ndio unaweza kuzifanyisha kazi. Haleluya. Yesu akikaa hapo akute hapa hakuna kazi. Kwa nini akae? Si anaondoka. Haleluya. Naondoka, kaondoka, akaa akifanya nini? Ndio naona saa ingine tuko ndani, tuko nje. Backsliding ni kawaida. Unakaa unavuruta miguu, Yesu anaangalia hivi anasema, hapa hakuna chakula. Alisema chakula yake ni watu. Haleluya. Ndio alimwambia yule Msamaria, hapa hakuna chakula. Hakuna, hakuna. Kuna anatoka anaenda. Naacha hiyo nyumba, naacha hiyo makao. Kukaa kwake ndani yake si lazima, naweza kutoka na akaenda. Haleluya. Yeye anatoka, anatoka. Kuna mambo anasema, nafikiri ni hapo katika kitabu cha Yohana 14, anasema tukisikia amri zake na kuzitii, yeye atakuja akae ndani yetu, Mungu Baba na Roho Mtakatifu. Haleluya. Tukitii. Kumaanisha tukikosa kutii anatoka anaenda, si ataenda tu, aende ajae. Naweza jaa mahali pamoja akajaa hapo kabisa. Anasema hapa pia hapa nitakaa kabisa. Bora nifanyishwe kazi. Bora nifanyishwe kazi. Sijui kama tuko pamoja. Haleluya. Sijui kama tuko pamoja, lakini naomba tuwe tuko pamoja kwa sababu hiyo ndio mapenzi ya Mungu. Kilio chake ni watu, mateso ya watu, watu wanaenda jehanamu, hiyo ndio kilio cha Bwana. Amen. Haleluya.
Nataka nione ni wangapi wamesadiki hiyo habari, ni wangapi wameelewa naongea nini, ni nini naongea, ni nini anaongea, ni nini Roho wa Mungu anaongea. Nataka nione tu kwa mkono. Amen. Haleluya. Nataka nikuombee wewe ambao uko hapa, na mimi nataka nikucommit, mchana wa leo, nikucommit, ujicommit. Haleluya. Nikucommit, ujicommit. Maybe that is now the right word. Nikucommit, ujicommit.